Mwangalia hapo bwana, inasemekana Young Africans mpaka sasa hivi ishamalizana na kiungo kutoka Singida Black Stars pale Mohamed Damaro ambaye kwenye mchezo wa nusu fainali ya dhidi ya Simba, mchezo wa CRDB dhidi ya Simba ameonyesha kiwango bora sana, ndo watu waliweza kumzingatia watu wengi, lakini kwa wengi wanaomfuatilia kama wewe unafahamu ubora wake tangu kule alikotoka. Kwa uchache kwanza, kabla kuja kumwangalia kiufundi, tunataka tumtazame profile yake kule alikotoka mpaka anakuja Singida. Umetangaza mechi nyingi za Singida, nadhani umemfuatilia. Young Africans wamepata kiungo ambaye anaweza kuja kuwasaidia.
Yes, kwa wasifu wake Mohamed Damaro ni kiungo wa chini, kwa maana kiungo wa ulinzi ambaye anatokea Guinea. Guinea ni Afrika ya Magharibi. Na kupo alikotokea kwenye klabu, kwenye academies mbalimbali, lakini klabu ambayo ilimtambulisha zaidi katika kandanda ya Guinea ni Hafia Football Club. Hafia ni klabu kubwa zaidi ndani ya Guinea. Yaani ukizungumzia tuseme greatest of all time kwenye kandanda ya Guinea unaizungumzia Hafia. Pengine watu wengi hawaizungumzi sana, watu wengi wameisahau sasa hivi, na watu wengi ukizungumzia soka ya Guinea wanaijua Horoya Athletic. Lakini Horoya kwenye miaka hivi karibuni, yani miaka hii 6-7, ndo at least imetokea kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa na ndani. Wamechukua vikombe hapa mfululizo. That time walikuwa na mtu mmoja, taikuni mmoja lina fedha kweli kweli, ambaye alikuwa pia president wa Federation ya Guinea Fegafoot. Huyu anaitwa Antonio Soare, mmoja wa watu ana pesa chafu sana kutoka Conakry. Antonio Soare ndo alitengeneza Horoya kuwa kali, ndo imekuja sasa kupiku ubora wa Hafia Athletic. Na leo hii Horoya na yenyewe pia kama imepoteza nguvu kwa sababu Antonio Soare katoka kwenye timu kamwachia mwanae pale Faustin, na timu inaonekana haifanyi vizuri. Lakini Hafia ni klabu likubwa Afrika, sio tu ndani ya Guinea. Hafia ni Afrika kwa sababu leo ukizungumzia mataji mengi ya Champions League kwa Afrika unazungumzia Hafia ipo ndani yake. Wana mataji matatu ya ligi ya mabingwa Afrika. Hiyo inakuonyesha ni timu ya daraja gani. Tukija kwa upande wa Sub-Sahara, yani kusini mwa jangwa la Sahara, tukitoa yale mataifa ya Arabu, ni nafasi ya pili nyuma ya TP Mazembe ambayo ina mataji matano ya Champions League. Wanafuata Hafia Athletic wana mataji matatu ya Champions League. Mataji haya yote matatu waliyapata kwenye miaka ya 70. Umeelewa? Wamecheza fainali 5 za Champions League miaka ya 70, lakini 3 wamefanikiwa kubeba. Najaribu kuonesha picha ya Hafia kwa ukubwa wake ili ujue anatokea kwenye klabu ya aina gani. Ujue kabisa kwamba hatokei kwenye timu ndogo, anatokea kwenye klabu kubwa zaidi ndani ya taifa la Guinea. Huyo ndo Mohamed Damaro Camara. Huyu pale Conakry, jina mashuhuri za, unajua makamara yako mengi kule kwao. Of course ni jina ambalo West Africa liko sana. Kamara, kila mtu Kamara, Kamara. Lakini huyu ni kule kwao jina mashuhuri ambalo anafahamika ni Modric.
Yeah?
Yes, wanafananisha na Luka Modric ambaye alikuwa raia wa Croatia, ambaye alikuwa Real Madrid, sasa hivi ameenda kujiunga na AC Milan. Ndio jina ambalo mashuhuri zaidi ndani ya Guinea. Na Makamara, kwa sababu Kamara ni majina makubwa sana kule. Wachezaji wengi hawaitwi Kamara, wale wanakuwa na majina mengine ya utani. Kwa mfano kama Mohamed Kamara, Musa Kamara, ni majina ambayo yako mengi, yanayo makamara ya namna hiyo yako mengi. Kwa hiyo kwa mfano hata ule Musa wa Simba mwenyewe anaitwa Pin Pin. Ushaona? Yaani ukisema Musa Kamara hujakosea, lakini ukisema Pin Pin, yani hamna mtu atakuuliza swali. Ndio jina ambalo ni common zaidi, au Spider, Spider na jina la utani ambalo limeongezea baadaye. Lakini Pin Pin ndio jina ambalo ni mashuhuri zaidi ndani ya Guinea. Kwa hiyo na huyu naye alikuwa anaitwa hivyo, lakini Singida Black Stars katika kuifanya timu yao kuwa imara, kuwa bora na ifanye vizuri katika ligi ya ndani, kwa sababu ukiangalia target ya Singida kwa investment ambayo wamefanya, hawatupi target moja kwa moja kwenye maandishi ile mission na vision, lakini ukienda kuangalia aina yao ya usajili wanayofanya ni usajili wa kutaka kuleta ushindani. Umenielewa? Kwa hiyo miongoni mwa quality ambazo Singida wamelazimika kuziongeza kwenye kikosi chao ili ziweze kuwapa hii huo ushindani ni kwenda kumchukua wachezaji kama huyu, kwa maana ya Mohamed Damaro Camara, mchezaji ambaye amekuja kwenye kikosi. Kikosi cha Singida kina Wachezaji wengi wenye quality. Kwa hiyo kuna rotation pale zinafanyika. Kwa hiyo huyu Damaro hachezi mara kwa mara, lakini anacheza kwa rotation. Unaelewa? Sometimes atacheza Kevin Nashon kwenye hilo eneo, sometimes atacheza yeye pia katika hilo eneo. Kuna muda hata Keyekeh unaweza kumdrop pale chini akacheza pia. Kwa hiyo unaona kuna mabadiliko wanayafanya, lakini pia yule Gego, yule Mzanzibari naye anacheza pia katika hilo eneo na alikuwa na performance nzuri tu katika duru la kwanza. Kwa hiyo ni Black Stars ambayo wameona kuna sababu ya kuchukua wachezaji wenye quality katika mataifa mengine mbalimbali, na huyu wakati anatoka Guinea ilikuwa miongoni mwa top players katika msimu uliomalizika 23-24. Huyu alikuwa miongoni mwa best players katika ligi ya Guinea, na klabu anayotokea ni kubwa. Kwa hiyo Singida wakaona huyu ni trusted, anatokea kwenye klabu kubwa, lakini mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri pia, na umri wake ni mdogo. Kwa hiyo akaamua kumjumuisha ndani ya kikosi chao Black Stars. Na leo ndo tunamuona pale akiwa na quality aina ya hali ya juu. Umesema anaenda wapi?
Anaenda Young Africans kwa wananchi, lakini eneo ambalo anaenda yuko Daktari Khalid Aucho ambaye ameweka mizizi pale. Kwanza tuanzie hapo kabla tujamwangalia yeye namna yake ya kucheza kiufundi. Unafikiri hapo manake anakuwa ni maswali mawili. Anaweza kwanza kwenda kuisaidia, manake anaweza asibato na mtu anamkuta, lakini akapata nafasi kwa muda wake ambapo kama anapata Duke Abuya. Anaweza kwenda kuisaidia, lakini pia anaweza kwenda kubato na Khalid Aucho pale kuweza labda kumsumbua na kumshawishi mwalimu kuwa yeye anapata nafasi zaidi.
Ndani ya Young Africans tayari kuna base, tayari kuna ufalme wa Khalid Aucho, mchezaji ambaye mafanikio haya ya Yanga ndani ya miaka hii mitatu minne, ukizungumzia wachezaji muhimu pengine watatu ambao wamefanya Young Africans kuwa hivi leo, tunaona wanafanya vizuri sana domestic, wametanua wigo pia kimataifa, wanakwenda wanafanya vizuri. Khalid Aucho utamweka katika best 3, umeelewa, ambao wamefanya Young Africans kuwa hivyo. Pengine utamtaja Djigui Diarra, utamtaja Khalid Aucho, alafu ndio utakuja kuongeza mwingine, kwa sababu wengine walikuja na kuondoka, akina Yannick yao, akina Juma Shabani, akina Fisto wamekuja na kupita, lakini Khalid mpaka leo bado yupo ndani ya kikosi. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ambayo anatakiwa kuifanya Damaro kwenda kumtoa Khalid Aucho katika lile eneo la kiungo cha ulinzi, eneo ambalo amejikatia lile eneo Khalid Aucho. Kukosekana kwake labda awe na injury au anaumwa kwa namna yoyote ile, au ifanyike tu rotation, lakini mchezaji ambaye muhimu kweli kweli, unapotaja wachezaji muhimu ndani ya kikosi cha kwanza cha Young Africans, basi Khalid Aucho huwezi kumwacha. Lakini eneo ambalo anacheza yupo Aziz Andabwile ambaye hajapata nafasi ya moja kwa moja kucheza katika lile eneo. Lakini yupo Mudathir Yahya Abbas ambaye mara nyingi unamwona Mudathir anacheza katika box ya pili, yani anamuacha Khalid katika box ya chini alafu Mudathir asogee katika box ya pili, yani nambari 8 simply. Wanachezaga hivyo sababu Yanga wanacheza kwenye 4-2-3-1, sometimes 4-1-4-1. Kwa hiyo Khalid Aucho ndo mtu ambaye anategemewa kuwa hapa chini kulinda hawa walinzi. Ni mtu ambaye ana experience kubwa, yani when it comes tunazungumzia quality, tunazungumzia experience, tunazungumzia ability, Khalid Aucho ni next level kwa Damaro. Damaro ni mchezaji mzuri sana, age yake ina support, lakini kwa Khalid Aucho, Khalid ni better. Umeelewa? Na good thing ni kwamba Khalid amesha click ndani ya Young Africans. Tangu amefika lile eneo amelichukua na anafanya vizuri. Kwa hiyo Damaro ni nguvu mpya ambayo inakuja. Kitu ambacho Damaro ana offer zaidi ya Khalid na kuhakikishia ni work rate. Damaro anaweza kuzunguka eneo kubwa la uwanja kuliko Khalid kwa sababu nyingi. Kwanza umri wa Damaro. Pili, swala la fiziki. Khalid Aucho ana fiziki nzuri sana, lakini hata ukiangalia ile umbo lake, body morphology, Damaro anatokea West Africa. West Africa miongoni mwa strength yao kubwa ambayo inawafanya wawe na soko hata barani Ulaya kwenda kuuza wachezaji wengi kutoka Afrika Magharibi kwa sababu ya hizo fitness. Yaani wachezaji wa kule natural tu wanakuwa hivyo, wanakuwa wana fitness ya kutosha. Kwa sababu ya culture, utamaduni, mambo ya vyakula na kadhalika. Na hiyo coincidence nakupa mfano mmoja. Mwaka 2019, hii inaichomeka tu. Mwaka 2019 wakati inafanyika AFCON hapa ya vijana chini ya umri wa miaka 17, Uganda walikuja hapa, wanakuja Uganda katika AFCON, ilikuwa wiki mbili kabla waje kwenye tournament, walikuwa na kocha anaitwa Jackson Magera, Nelly jina la utani. Magera baadaye wakaja kumkata, wakasajili kocha mwingine anaitwa Kwa Fabin. Kwasi Pa Fabin, yes, alitoka Ghana. Baada ya kuingia kwenye kikosi, kitu cha kwanza ambacho ali-identify alisema fitness level ya hawa wachezaji wa Uganda iko down sana. Kwa hiyo tunafanyaje? Tunahitaji fitness coach kutoka Ghana.
Kwa hiyo akaletwa fitness coach kutoka Ghana. Ile ndio mimi sababu ya kwanza kwa identify kwamba okay, Uganda wakati tunacheza tournament hapa ya kuqualify, Uganda ndo walikuwa mabingwa. Kama unakumbuka ile season wanacheza na finali na Ethiopia, walikuwa mabingwa.
Nakumbuka.
Uganda ndo ilikuwa inaonekana timu tishio East African Central, lakini kocha amefika anasema fitness level iko chini. Just imagine, wakati wanachukua ubingwa alikuwa chini ya kocha Peter Onen. Peter Onen alivyotoka akaja Jackson Magera, Magera alivyotoka ndo akaja kocha mpya huyo ambaye alisema level iko chini, wakaleta kocha mwingine. Hii inajaribu kutengeneza mtu uelewe ninaposema West Africa natural wako fit na maanisha nini. Na ndio maana soko lao limekuwa kubwa hata kwenda barani Ulaya, kwa sababu kandanda ya Ulaya inategemea sana fitness level. Sasa Damaro ni kitu ambacho atakugarantia hata akiwa pale pale Singida, kabla ya hayo maneno, akiwa pale pale Singida akicheza unamuona namna ambavyo anakimbia, namna ambavyo anaingia kufanya interception kwenye maeneo kwa haraka, namna ambavyo atarecover kwa haraka kipindi ambacho timu haina mpira, atarudi kituoni kwa haraka, atakugarantii kupiga pasi. Sawa? Atakugarantii kuisogeza timu mbele. Kwa hiyo kuna yale masuala ya nature na umri ndio kitu ambacho Damaro anaweza kuwa na faida zaidi kwa Khalid Aucho. Lakini ninaamini ni mchezaji mzuri ambaye kwa Aucho na experience yake na muda wake ambao kacheza mpira anakuja kumpa backup nzuri. Yaani ni backup nzuri sana hii ambayo inakwenda kutokea kwa maana ya Young Africans wakifanikisha hiyo deal ya kumpata Damaro, maana itakuwa ni good signings miongoni mwa signings ambazo watakuwa wamezifanya katika season hii. Yeah.
Shukrani sana Mzinga.
Shukrani sana.